Kwenye maelezo mafupi kuhusu hii ngoma ya Abby Chams pamoja na ushirikiano wa Abby Chams na Harmonize, kwa namna ambavyo ameandika hapa Rolling Stone Africa, wanasema she's just a fresh off her standout appearance at the Trace Awards in Zanzibar.
Yeah.
Umenielewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo kama wameweza kuongeza kitu latest ambacho kimetokea juzi tu hapa, Abby Chams alishiriki, wamekiongezea kwenye ile profile ya Abby Chams hadi our Rolling Stone ameweza ku acknowledge.
Yeah. Yeah.
Maana unaona kabisa hapa kuna nguvu ya lebo imeweza kupenyeza baadhi ya taarifa ambazo pengine watu wanaweza wasizijue, kwa sababu najua Trace wamekuja wasanii wengi wakubwa Afrika ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza wakam overshadow.
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Yeah.
Umeelewa, msanii ambaye alikuwa pale ambaye hana hiyo level, lakini lebo imeona hapana, nyie mmeona ngoma yake ni kali, ni kubwa, lakini ni mtu ambaye anakubalika na anaweza kushiriki kwenye vitu vikubwa kama tuzo za Trace, na watu wakagundua uwepo wake, wakamgundua na vitu kama hivyo. So hapa nataka niongee na lebo za kwetu Bongo. Kwa ile 60% ile ambayo mnachukuaga ile kwa wasanii mnaowasign, isiishie tu kwenye
Leta maneno.
Kwenye
kuifaidisha lebo na kurudisha gharama zenu ambazo mmezitumia kuinvest kwake.
exactly.
Sometimes zitumike basi hata kutuma hela za vocha kwa watu wa Rolling Stone, kwa watu sijui wa MTV, mablog au sehemu kubwa ambazo najua zitatumika kumuuza msanii wako nje ya taifa lako.
Yeah.
Hiyo vocha ya Rolling Stone twaiweza?
Sasa vocha vidola vingapi, viwili vitatu?
Eti.
Mama.
Si ndio mambo anawasema Lui kwamba wasanii hawajui thamani ya watu wanaofanya nao kazi.
Yeah.
Unajua msanii unaweza ukawa na ngoma mpya sasa hivi na ukaona KG the DJ au KGA familia support mwanangu, goma jipya hilo. Goma lenyewe ndo mitu. Naenda kutoboa huko ma Rolling Stone Africa wanakuta unakuwa unapokea, unaokota.
Eti. Yeah.
Umeelewa? Ila ukija kwa KG unaita familia.
Familia.
Ukienda kwa Lesa Seed kwa Tony 16 Momo familia.
Ah, mi familia nataka wapi sasa?
Sijui umeelewa?
Wewe mambo yangu si unaelewa, mimi nataka familia.
Yeah.
Sijui umeelewa? Alafu kesho unaenda kuua show lako fulani Trace unakula milioni 10, ila ukirudi Bongo kwa blogger fulani sijui nani simulizi na sauti sijui na nani, familia, unajua muziki wetu tutafika mbali kama tukisapotiana.
Yeah. Familia.
Oya, wewe unapata hela.
Ndio.
Unaelewa? Toa hela upate hela.
Yeah.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu inabidi twende front tutoe pesa ili tupate pesa.
Yeah.
Kwa hiyo lebo, tuangalie sehemu muhimu za kuwapush wasanii wetu. Kama it's need money na una pesa msanii wako anaingiza, then toa hiyo pesa ili msanii wako awe acknowledged aende.
Ili msanii wako.
Nilichopenda zaidi ni kwamba wame acknowledge hadi mtu aliyeshirikiana naye. Umeona hapa Harmonize wamemweka pia pale.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na amesema ni fire mara zote akikutana Harmonize na nani na
Na Abby Chams.
Ni kweli.
Abby Chams anafanya ngoma nzuri. So it's high time man kwa wasanii wetu wa Tanzania kuwa serious, vitu vinawezekana.
Me too, me too.
Swali ni moja.
Na mimi nina swali langu.
Rolling Stone wameuliza hapa, can Abby Chams be our new African queen?
Hapo na mwenyewe nataka kuuliza hicho hicho. We
Sio Tony, Rolling Stone Africa.
African Queen ni sawa. Niko na hilo swala nani?
Ni sawa kwamba she deserves?
She does deserve kwa kweli. Anafanya makubwa, lakini kabla ya hapo nataka nikuulize mwenyewe swali langu. Sasa swali langu sio aliendi ki Rolling Stone, linaenda kwenu yote. Najua kabisa Abby ni Abby, Tyla ni Tyla, lakini je, unamuona kama Abby ni kama Tyla fulani hivi wa Tanzania?
Abby.
Yeah.
Mimi kuna time naona Abby she's more than Tyla kwa sababu yeye ni Abby, she's a musician.
More than Tyla.
Unajua she can play musical instrument.
Yeah.
I don't know of Tyla.
Yani okay, achana na uwezo.
No, nakuja huko, nakuja huko.
Okay.
Na kwamba nasema Abby ni zaidi ya Tyla kwa sababu ana hivyo viudambu ambavyo Tyla hata hana.
Muda wangu eh.
Yeah.
Kwa sababu she can sing man that English ambayo wanaijua, umenielewa, na kinoma noma, like she can change, she's diverse and akafanya vitu tofauti, ila kilichokosekana ni kwamba market ambayo yuko Tyla South Africa ni kubwa, way bigger than market ambayo yuko Abby Chams, to the point talent ambayo yuko nayo Tyla na investment ambayo yuko nayo, ingekuja Bongo angekuwa yeye ndio Abby, alafu talent ambayo yuko nayo Abby na investment ambayo yuko nayo Abby, angeenda South Africa angekuwa yeye ndio Tyla.
Yeah.
Trust me, ungeona hivi unavyoviona kwa Tyla ungeviona kwa Abby, kwa sababu ya aina ya industry ambayo ipo South Africa. It's way too big, imefanikiwa, vitu vinaenda na kila kitu, lakini haimaanishi kwamba Tyla sio msanii mkali. Ni msanii mkali, but compared to Abby, mimi kama 2016 naona wako level sawa kabisa.
Yeah.
Pengine Abby is more way bigger than Tyla kwa sababu tu Ya ile industry ambayo iko nayo Bongo Flava ndio inamkwamisha.
Okay, muda unaisha, nataka nieleze kidogo nilichokuwa namaanisha kwamba do you see Abby kuwa ndo msanii wa kwanza wa kike kutuletea zile awards ambazo tumekuwa tukiziangalia huko nje, wanachukua watu wa mataifa mengine like Tyla, Grammys, sijui nini?
Okay.
Do you see Abby kuwa ndo msanii wa kwanza wa kike from Tanzania kuzileta hizo awards?
Tukitaka Watanzania tukitaka inaweza kuwa, lakini kwa msanii kuwa na awards, alichukua Rayvanny BET na kwetu ndo ametoka tu kwetu ikachukua and nobody alitegemea kama itakuwa hivyo, na hadi leo my friend hatuna ile BET ambayo alichukua Rayvanny pale pale juu kwenye ile main stage. So inawezekana akaja mdada fulani hivi hata anaimba singeli na akaenda akaichukua Grammy au tuzo nyingine kubwa, lakini kama tukitaka, nikisema hivyo namaanisha nini? Tukiinvest kwa Abby, tukampush kama kiwanda kwa ujumla, kila mtu akaichukua kama ajenda yake, ma music executive ambao wana nafasi sehemu fulani fulani, wasipoweka umimi wakaamua kumpush Abby akawa anaongelewa kule, tukapush to the limit, niamini mimi, sio tu tuzo, ataenda kuperform hata Grammy.
Yeah.
Haya.
Woo!
Safi, nzuri, inapendeza kweli kweli.
I like that.
Amefanya kazi, correct.
Correct. Wata wata.
Amefanya kitu na watu wanakiona, so sifa zinamiminika kwake ili endelee kufanya vizuri. Thank you so much sana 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 kwa kutusikiliza kwa siku hii ya leo. Umefanya jambo la msingi sana kuisikiliza na kutune 92.1 Crown FM The Throne.
Kabisa.
Sisi tunaondoka, kasri la keke ndio ambalo linafuata. Asante sana kwa KG the DJ, ngoma zimelia Town 16 Momo na mimi hapa na wote ambao wamefanya hili jambo likaenda kwa siku hii ya leo. Jamani, me too, me too.
Hey.
Geto la wanavyuo limekamilika.
Tunaondoka tu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.